Somo linalosema vitu sita vinavyomvuta mteja kununua bidhaa yako. Hitaji la kwanza na la msingi kwa mteja yote, anahitaji kusikilizwa, anahitaji kumsikiliza. Sasa wakati mwingine, kwa sababu hatujui umuhimu huo, sisi tunakuwa na bidhaa yetu tunayouza, tunakuwa tunaharakisha kutaka kumuuzia. Kwa hiyo watoa huduma wengi hawana tabia ya kumsikiliza mteja. Mteja akija anamwambia chakula changu hapa shilingi 2000, hizi nguo shilingi 3000. Wewe una bei gani? Ngoja nikupunguzie. Yaani hawamsikilizi yule mteja. Lakini mteja hitaji lake la kwanza anataka umsikilize. Jambo la pili ambalo litamvuta mteja, mteja anataka umuelewe. Yaani wateja ni kama watoto, anataka umuelewe. Baada ya kumsikiliza, wateja wote anataka umuelewe. Ndio maana mteja anaweza kawa anakuja anaongea, anakwambia, anakuelezea hata nusu saa. Sasa msikilize. Lakini baada ya kuonesha unamuelewa. Lakini mara nyingi sisi hatusikilizi, na hata tukisikiliza hatuonyeshi kwamba tumemwelewa, tunapingana naye, tunabisha. Ukibishana na mteja umempoteza. Tunaenda jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo litamvuta mteja na kumfanya aendelee kwa mteja wako, mteja anahitaji uoneshe kwamba unamjali. Kwa hiyo mteja anahitaji uoneshe kwamba unamjali. Kwa hiyo kazi yako kubwa kama muuzaji wa bidhaa au huduma ni kufanya vitendo au kusema maneno ambayo atamuonesha huyo mteja kwamba unamjali. Wewe wanne, mteja, Bwana Yesu asifiwe sana, anataka uhakika wa ufanisi wa bidhaa yako. Anataka uhakika wa ufanisi wa bidhaa yako. Kwa Kiingereza inaitwa efficacy. Efficacy inaongelea jinsi bidhaa inavyofanya kazi kwa ufanisi kama unavyosema. Kwa hiyo mteja ili anunue bidhaa yako anataka nini? Uhakika wa ufanisi wa bidhaa yako. Originality. Anataka ukimwambia kwamba hii TV unayenunua ina warranty wa miaka 2, sio rahisi ununue, aone hivyo, ambalo mara nyingi tunashindwa kuwathibitishia wateja hiyo. Ndio maana wanakuwa sio wateja wetu. Mteja anataka kasi ya kupata anachotaka, kasi, speed. Mteja anataka kasi ya huduma. Hivi ulishakusikia watu, msemo wa watu wanasema, wale watu wana bidhaa nzuri sana ila tatizo lao wako slow sana. Ushasikia msemo? Wana bidhaa nzuri lakini wako nini? Tena watumie Kiswahili, yani hata kama ni bibi anasema wako slow. Sasa bibi anajua neno slow. Kwa hiyo wateja, ili waendelee kwa wateja wako, wanataka kasi huduma. Ndio maana tunaishi katika ulimwengu ambao unaamini katika kupata huduma kwa kasi. Ndio maana sasa hivi mitandao yote ya simu nasikia 4G, 5G, yani speed. Ndio watu wanashindana kwenye speed. Utaona kuna treni za mwendo kasi zinatengenezwa sasa hizi, mabasi ya mwendo kasi, ndege zimeongezwa kasi na kadhalika. Sasa sikiliza hili jambo. Kuna watu wako tayari kusafiri kwenda mbali sana, mahali ambapo watapata huduma kwa kasi kuliko karibu mahali watakapoganda kwenye foleni. Na kitaalamu wanasema watu wako tayari kulipia zaidi ili wapate huduma kwa haraka zaidi. Yes. Na ukiwa na huduma ya haraka, mtu yuko tayari kulipa zaidi. Anaweza kununua kitu cha 20,000 kwa 50,000 kwa sababu unaenda haraka. Matokeo. Yaani ile biashara au ile bidhaa unampa, anataka kupata matokeo kwa kiwango kinachofanana siku zote. Wewe unapokuwa unafanya biashara, mteja wako hakikisha anapata matokeo kwa kiwango kinachofanana siku zote. Kwa Kiingereza inaitwa reliability. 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 Naongea kwa Kiingereza mtafsiri.
Reliability is the quality of being trustworthy or of performing consistently well. Kwa Kiswahili, reliability ni ile hali ya kuaminika, ni ile hali ya kuaminika na ya kutoa ubora unaosababisha uendelee kuaminika na kutoa ubora ule ule kwa kiwango kile kile siku zote. Uje kwenda mahali ukakuta leo juisi ni nzito ya embe nzuri ina sijui nini zile viungo, kesho ukaja kukuta ya maji au ina ladha ya kuchacha. Uje kukuta hivyo vitu. Hiyo inaitwa kukosa reliability, unakosa kuaminika. Eh? Unakuwa unatoa bidhaa kwa kiwango kibovu. Leo umetoa bidhaa nzuri, watu wamekuamini, kesho unachakachua kwa sababu wateja wamejaa pale, baada ya muda utawapoteza. Kwa hiyo ili watu waendelee kukuamini, hakikisha matokeo ni yale yale. Namna unavyoongea na wateja dukani kwako, unaongea kwa upendo kwa vile vile, au sio umeshapata pesa unanata unaongea vibaya.